Nyingine kutoka kaunti ya Busia ni kwamba licha ya kaunti hiyo kuzalisha chakula cha kutosha, uhaba wa chakula unashuhudiwa kutokana na kutokuwa na mbinu bora za kuhifadhi chakula. Hii ni kulingana na naibu gavana wa kaunti hiyo Moses Mulomi. Amesema ni hali ambayo inapelekea kaunti hiyo kutegemea taifa jirani la Uganda kwa chakula. Nampisha Robert Malala.
Ni kauli yake naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye ameelezea kusikitika kwa kaunti ya Busia ambayo ina udongo wenye rutuba, mazingira bora ya kilimo, wenyeji wanateseka kutokana na ukosefu wa chakula na kutegemea kaunti zingine.
Kwa upande wa kilimo ambayo mmezungumzia ni kwamba lazima watu, one of the factors ambayo inaleta poverty level ya Busia kuwa juu ni kwamba wakati tunavuna hiyo chakula, na saa hii mnaona usaidizi unaingia wa chakula, our retention ya chakula iko chini. Baada ya miezi michache wananchi wameshauza chakula na wanarudi kununua kwa bei ya juu. Sasa wale economists wanahesabu hiyo mtu kama ako food deficit. Hata mtoto yake akimletea chakula, hiyo bado amesaidiwa. Hata baba yake akimtemea chakula, yeye bado amesaidiwa.
Akiongea mjini Busia katika kituo cha mafunzo cha kilimo ATC, Mulomi aidha amesema kwa hali hiyo inapelekea kaunti ya Busia kupoteza mamilioni ya fedha, huku akiwarai wenyeji kukumbatia kilimo mbali na kutumia vyema vyakula ambavyo wanazalisha.
Nikitoka kwa village nimepita markets mbili. Huko kote kulikuwa na pickups zaidi ya 30 zimeleta mboga hapa Busia. Ukihesabu zile pickups zinaleta mboga hapa Busia kila wiki ni zaidi ya 100. Ndio kusema pickups 400 zinaleta chakula kila mwezi hapa Busia. Ukipiga hesabu kama kila pickup ina bidhaa ya value pengine ya 50,000, wale wako na simu mtapiga mtapata ni milioni ngapi? Ni 20 million. Ni ile pesa ambayo watu wetu wa Busia wanatumia kila mwezi kununua mboga. Ndio kusema kila mwaka milioni 240 inaenda nje ya Busia, ile ambayo ingebaki Busia isaidie kwa njia zingine, kazi zingine tofauti tofauti.
Kwenye hafla hiyo, serikali ya kaunti ya Busia imetoa matrakta kadhaa ambazo zitasaidia wakulima katika wodi mbalimbali pamoja na lori kwenye wodi ya Bukhai ya Kati ili kuboresha sekta ya kilimo. Hatua hiyo imepongezwa na baadhi ya wawakilishi wa wodi wakiwemo Laban Mukhwana wa Bukhayo Mashariki, Felix Omanyi wa Bunyala ya Kati na Milton Kasamani wa Bukhayo ya Kati.
Ukienda kwa wodi yangu hakuna market kubwa, hakuna watu wote karibu 100% they depend on agriculture and therefore it will be a biggest milestone to them.
Unaelewa kwamba ukulima wa mchele unataka jembe ya rotavator na hii ya disc plow. Kwa hivyo rotavator CMC hawana, lakini it has been confirmed to me na waziri and the chief officers ya kwamba wako katika process ya kuprocure rotavator.
Agriculture ndiyo mali kila mtu hapa Busia anaenda kupata ujira bila kuulizwa kupeleka makaratasi ama kupitia kwa nani anamjua.
Akiongea kwa niaba ya wakulima katika kaunti ya Busia, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Bunyala Rice Farmers Cooperative Society Robert Musolo amesema kwa hatua hiyo itawapunguzia gharama ya kilimo.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana huko Bunyala kwa sababu kule Bunyala matingatinga yalikuweko yalikuwa sasa hayafanyi kazi. Hii tingatinga imetuokoa pakubwa, tunashukuru kabisa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Busia, taarifa yake Robert Malala. Natamatisha Nuru ya Nyota saa 3 usiku. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema, mimi ni Kasuti Naomi.